Bakaruka mwize, Bakaruka mwize, Wasigazi mwize, Wagosha, Wakema, Yego, Mwizanaki. Naitwa Didas wa Muujiza, shamba moja kutoka Nzengoni. Kabila langu ni mfalume wa makabila. Hapa ndipo nyumbani kwetu au nyumbani kwenu. Najua unafahamu ni kwa nini niko hapa, kwa kazi moja tu, kukujulisha, kukufanya uone, kukufanya utizame vitu vya zamani, vitu vya wazee, vitu vya machifu. Na sisi ndio machifu tuliobakia kuhakikisha kwamba tunafanya kizazi kilichopo au kizazi kipya kinafahamu vitu vya kiutamaduni. Karibu sana nyumbani kwetu, ila hakikisha tu usisahau kusubscribe account yetu inaitwa Tanzania Asili Music. Usisahau kucomment, kulike pamoja na kushare. Utapata vitu vingi sana ambavyo vinahusu mambo ya makabila yetu ya Tanzania na nje ya Tanzania. Leo niko na nani nyumbani kwetu? Usizime data. Ukiwa mtu wa kale utafahamu hii fimbo ina kazi gani na ni kwa nini watu kama sisi tunakuwa nazo. Mimi nikiacha hii kazi namrithisha kijana wangu, naye anakuwa na hii fimbo. Karibu sana nyumbani kwetu. Leo nipo na Dogo BMJ, msanii ambaye aliyekimbia nyumbani kwao na kwenda nyumbani kwa watu. Japo wanasema mkataa kwao ni mtumwa, japo wanasema nyumbani ni nyumbani, hata kama kuwe na nyumba ya majani au nyumba ya nyasi. Dogo B, mambo vipi?
Oi, kama kawa
Mbona cheni nyingi sana?
acheni si unyama tu nini.
Kwa nini uliamua kukimbia nyumbani kwenu na kwenda nyumbani kwa watu?
Nimekimbia nyumbani kwetu. Sasa nipo nyumbani kwetu hapa.
Ulikuwa unafanya mziki wa asili ya ndani kabisa, ukaamua kukimbia na kwenda kufanya mziki.
Ah, okay. Kumbe unaongelea nyimbo.
Kwa nini uliamua kukimbia nyumbani kwenu?
Nilikuwa sijakuelewa. Sijakimbia nyumbani maana ni muziki ule ule, lakini sema nimebadilisha kidogo tu. Nimetoka kwenye Kilugha kuingia kwenye Bongo Flava. Nadhani nipo Tanzania. Labda kama ningelikuwa nimetoka nje ya nchi, hapo ndo tungeweza kusema kwamba nimekimbia nyumbani. Lakini hapa nipo Tanzania brother, nipo Tanzania hapa.
Kipi kilifanya mpaka uamue kuacha huu mziki ambao watu wengi wanaupenda na kwenda kwenye mziki ambao watu wengi pia wanaupenda?
Ni maamuzi tu ya mtu, ni maamuzi ya mtu. Ndio maana mtu anaamua kwamba huyu mtu anaishi Misungi, lakini akaamua kwamba ngoja nihamie wapi, nihamie town. Kwa mimi nilikuwa naishi nimeamua tu kwamba ni change muziki niingie kwenye muziki wa Bongo Flava, lakini na kutumia nini Kilugha kile kile. Kwa hiyo mabadiliko yapo machache sana, ni yale yale tusema na yani kitu kikubwa mimi ambacho nimefocus ni kupush muziki, kutoa chini kupandisha kwenda juu. Kwa hiyo sijatoka kwenye muziki ule ambao nilikuwa naufanya, nimeamua tu kupush muziki. Yaani sijui unanielewa. Yaani nimeutoa muziki chini, nimeunyanyua kwenda juu.
Na kuelewa vizuri, upeleka juu.
Kwa hiyo sijabadilika wala sijahama, nipo pale pale.
Kikubwa zaidi unatumia kabila lako lile lile la Kisukuma.
Lile lile. Lakini tu nimeamua kupush muziki. Yaani lengo langu mimi ni kupush muziki, kutoa chini kupeleka juu.
Ngoma yako ya kwanza ilikuwa inaitwaje? Umetengeneza kwa Aba.
Ngoma ya kwanza ilikuwa ni nivumilie.
Ujanja uliotoa wapi wa kutengeneza kwa maproducer ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava?
Ni connection tu na uwezo wangu pia labda unachangia, lakini na connection pia.
Unapenda sana mwanamke akuvumilie ukiwa kwenye shida, lakini hupendi mwanamke umvumilie akiwa kwenye shida naye.
Hapana, sio kweli. Unajua nilikuwa nafikisha ujumbe kwa watu. Hizo shida zinawapata wanaume wengi sana, sio kwangu mimi peke yangu. Nadhani hata wewe labda pengine zinakutokea. Ni wanaume wengi, ni wanaume wengi, lakini mimi sijawahi kuona kwamba wana familia mume na mke alafu mshikaji akapata demu ana hela akamwacha mke wake.
Kijana
Lakini wanawake ndio wana tabia za kwamba akipata mwanaume ana hela anamkimbia mume wake.
anamwacha mwanamume anamkimbia mke, mke anamkimbia mume.
Yaani mke anamkimbia mume akipata mtu ambaye ana pesa.
Akipata bwana mwenye pesa. Na mwanaume akipata jimama lenye mzigo,
Sijawahi kuona kwamba amemkimbia mke wake.
basi sawa, haina noma. Na tamani au mwenyewe unatamani sana kusikia kile ambacho Dogo B anakifanya kwa sasa hivi, japo zamani alikuwa anafanya mziki wa asili wa ndani kabisa, Sasa hivi kaamua kutukimbia na kuamua kufanya mziki wa asili japo wa nje, si ule wa nyumbani kwetu kama ambapo hapa tulipo. Sasa kidogo atupe vitu ambavyo anavifanya kwa sasa hivi. Tuanzie kwenye Nivumilie hapo kwanza.
Nivumilie ni ngoma fulani ambayo ilifanya poa, lakini namshukuru Mungu ilinifikisha hatua fulani hivi ambayo ni japokuwa sio sana, lakini ni hatua ambayo imenipa moyo kuendelea kufanya zile kazi, kufanya ule muziki ambao nimetoka kutoka kwenye huo muziki kuelekea kwenye muziki mwingine.
Sawa, unaweza kutupa mawili matatu kwenye mistari ambayo inapatikana kwenye Nivumilie.
Yeah.
Twende.
Aba! Moyo kwane kokatulia koko chaguru bebe kokapatisha. Shida nyingi tulibitira lakini mupenzi uzizodeda. Ndikulomba mpenzi uzidi kunivumilia. Nalinumba Mungu unene wanigabila. Mpenzi wawiza isura pyene tabia. Hayeye.
Na umetoka kuitizama kwenye TV yako, na hisi umeelewa kile ambacho anakifanya sasa Dogo BMJ kwenye mziki huu ambao yeye ameamua kuama kutoka nyumbani kwao alikozaliwa kuja nyumbani kwao pia ambako amezaliwa upya na muziki wake ambao yeye anasema ni wa Bongo Flava lakini mchanganyiko na asili. Sawa, tumkubalie sababu yeye ndio anafanya. Na endelea kutizama, uendelee kupata madini zaidi ya Dogo BMJ ndani ya nyumbani kwetu. Baada ya kutoa ngoma gani nyingine ambayo umefanya?
Na ngoma iliyofuata ni ngoma ambayo ni inaitwa Ni Wewe. Ngoma pia ambayo nilifanya na msanii mwenzangu
Ambaye ni nani huyo?
Brother Mr. Blue.
Kumpata Mr. Blue na kufanya naye kazi ambayo wewe unaimba Kisukuma haikuwa kazi fupi, ilikuwa ni safari ndefu. Tulimpataje?
Ya connection ni connection tu ambayo ilifanya nikampata Mr. Blue. Connection.
Connection vipi bila hela kutumika?
Hapana, hela zinatumika, lazima pawe na hela. Unaelewa hivi vitu lazima kuwa pawe na hela, lazima ndio unaweza kufanya kitu. Yaani sasa hivi kila kitu hela mwanangu.
Na tulitengenezea wapi?
Ngoma pia nilitengeneza WCB, producer Liza pia.
Kwa tulimtafuta Mr. Blue kwa aliko, tukamdondosha pale WCB akafanya, au tulimtumia beat na idea pia akajaza kule aliko akatuma wimbo
Yeah, mimi nina producer ukimtoa Liza.
wawili.
Kuna producer tena mwingine anaitwa Kazi to the Fire. Kwa hiyo aliyetengeneza beat ni Kazi to the Fire, alafu Liza akamalizia nani master. Yeah, ilikuwa ni hivyo.
Kwa hiyo mimi nataka kufahamu kwamba Mr. Blue ulimpigia simu mkazungumza bei, akaja studio akamaliza, au yeye alitumia kwa upande wake tu studio ambayo anafahamu
Yeah. Hapana, alikuja studio ya nani ya WCB.
na mkafanya vizuri?
Tukafanya ngoma, akaja akasikiliza beat, akasikiliza na mistari mimi niliyopita kwenye ngoma, na yeye pia akaweka idea yake, kaisha hivyo yani.
Na tulimpa shilingi ngapi?
Ndio sasa najua mimi.
Kwenye video ilikuwaje pia?
Kwenye video tulifanya video na hisi tulifanya video vizuri tu, tuseme kwamba Mr. Blue ni mtu ambaye ana uhitaji wa kusaidia watu, asumbuki hivi. Ni mtu ambaye ana moyo wa kupush sisi vijana ambao tunachipukia kwenye game la muziki. Maana hajafanya tu na mimi collab peke yangu, hapana. Nimefanya na wasanii wengi sana ambao wanafanya industry. Na amefanya na wasanii wengi sana ambao ni wasanii kama mimi wadogo. Yani hivyo yani.
Sawa. Na baada ya kufanya hiyo video kila kitu kwa kupush ile ngoma, na yeye pia alihusika
Yeah, alishare, alipush kwa uwezo wake.
kwa kiasi kikubwa sana kwa uwezo wake, na maana pesa aliyopata na ilimridhisha mpaka kuhakikisha kwamba ngoma na yeye anaipush kwa uwezo wake iweze kufika pale ambapo inatakiwa kufika.
Yeah, alipush kwa uwezo wake. Yeah. Yeah.
Mahitaji ya show inakuwa vipi kwa upande wako?
Kama mtu anahitaji kufanya show na mimi au
Kwa ngoma ambazo umeshafanya mpaka sasa, mahitaji ya show watu kuita kwenye show.
kwenye mahitaji ya show ni tunazungumza tu, ni maelewano.
Tumeshafanya show ngapi?
Shafanya show nyingi hata sikumbuki.
Lakini mahitaji ya pesa yanahitajika pia, yanaongezeka.
Yeah, yanaongezeka. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba mimi kunijia kwenye show ni sijui milioni 5 au milioni 10.
Ni siri ya kambi.
Waga ni siri ya kambi. Ukinicheki kwenye simu nini tukaelewana poa.
Na kwa mtu sasa ambaye anahitaji kuhama kule ambako nyumbani kwao anakofanya muziki wa asili, aje kwenye muziki wa kisasa ambao unafanya wewe, japo kuwa bado unaimba kabila lako la Kisukuma, tunamwambia nini? Changamoto ni zipi? Afanye nini?
Changamoto zipo nyingi, kwa hiyo mimi ninachoamini ni kukomaa na Kujipa nia na kuamini kwamba ninachofanya hiki kitawezekana. Kwa hiyo ni hivyo tu, ni kutoa ngoma kali hivyo ya.
Una mpango wote wa kufanya kazi na wasanii ambao wanaofanya huu mziki wa nyumbani kwetu, Gude Gude, kina Budagala na wengineo?
Yaani kuwatafuta mimi au kunitafuta wao?
Kuwatafuta wewe
Sidhani, sina uhakika.
kama utawatafuta.
Sidhani. Ila ni sisi ni wasanii tunaweza tukashare idea.
Kwa nini huwezi kuwatafuta wasanii ufanye nao kazi?
Inawezekana kuwatafuta, lakini sijajua kama itawezekana kuwatafuta au wanaweza wakanitafuta wao. Yote ni sawa.
Unaamini kipi kwenye show ambazo wanazofanya? Mfano wanafanya Budagala kwa siku moja, pesa anayoingiza unaweza kumpiga bao kwenye show unaofanya siku moja.
Ni mbali sana.
Unampiga bao Budagala show unaofanya wewe.
Yeah.
Mfano kama Budagala anaingiza milioni 10 kwa show moja au milioni 5 kwa show moja, wewe unaweza kuingiza milioni 7 kwa show moja.
Ni tena mbali mno.
Unampiga.
Sidhani kama Budagala ashawahi kufanya show akapata milioni 10 kwa siku moja, sidhani.
Mimi sasa kusema kwamba alishawahi kupata au hajapata. Nachotaka kufahamu ni kwamba una uwezo wa kumpiga bao.
Ya uwezekano upo, maana tutoe mfano, Budagala watu wanaingilia 1000 moja. Waingie watu 100 ni sasa na shilingi ngapi?
Au nenda kupiga hesabu sasa hapo kwamba ni milioni ngapi?
Si nimekuuliza swali.
Kwa nini waingie watu 100?
Natoa mfano kwamba Budagala ametengeneza show. Show yake ni 1000 moja, wakaingia watu 1000. Sasa na shilingi ngapi?
Milioni 1, mtu fanye mfano milioni 1.
Sasa mimi nimepiga show. Kiingilio ni 5,000 5,000, wakiingia watu 1000 ni sawa na shilingi ngapi? Kwani kama ni vitu viwili tofauti.
Basi sawa. Mimi natamani tupate chorus ambayo ulifanya na Mr. Blue. Ngoma ilikuwa inaitwa Ni Wewe.
Ni wewe.
Sawa. Hebu tupate hiyo chorus ambapo wewe unamaliza kuimba chorus hapo anaingia Mr. Blue.
Okay.
Nakukwenera kwimaua nakapipi kunyonya sunajua nakukwenera tende harua harua nakweneleza watike ilionelelwe. Usisoni surumi pensirane kokote uendako nabi wako haki ya Mungu walai usisonireke nene tena na kuamini awewe sio sala, sio sala kokota kunene sio sala, sio sala namniye shonene sio sala, sio sala ubisa na wewe sio sala, sio sala namniye shonene ni wewe, ni wewe, ni wewe ubebe mpenzi wanozisonileka ni wewe nafasi yako natale kumwina ongi.
Sawa. Hiyo ni Dogo B MJ, ngoma inaitwa Ni Wewe. Yuko na Mr. Blue Babylon Baisa kutoka Dar es Salaam, mtoto wa mjini. Amekutana na mtoto wa Mwanza Mwanza, akaingia kwenye Kisukuma. Sema Mr. Blue angechana kabila lake lile ingetisha sana. Sema hata alipofanya vile alitisha zaidi, kwa sababu alikutana na mwamba wa kutisha zaidi. Bwana, hapa ni nyumbani kwetu na kijana amerudi nyumbani kwao kwa sababu ameona akapige stori na mfalme wa makabila Didas wa miujiza mwenyewe. Sawa, hakuna mbaya. Mtu akihitaji kukupata ushauri, show na vitu vingine anafanyaje?
Kuna anaweza kanicheki kwenye account yangu ya Instagram, atuma namba nini, kama ana shida ni fresh tunafanya kazi.
Instagram tu penyewe, namba ya simu nini na nini na nini, vitu vingine, mabebe mabebe.
Instagram.
Najua upendaji hivyo vitu.
Hapana, namba ya simu.
Sisi watu kama sisi hivyo vitu sio kwetu, si ndivyo?
Atanicheki tu na anaweza kanicheki tu kwenye account tunawasiliana vizuri.
Unatumia jina gani?
Natumia tu Dogo BMJ.
Dogo B MJ. Ile MJ anaiunganisha au anaiachanisha?
Yeah. Anaacha space.
Anaacha space. Dogo B, Dogo B inakuwa ni wawili.
Yaani anaandika Dogo, hapo anaacha space, anaandika B, anaandika MJ.
Anaacha space, andika B, anaacha space, andika MJ.
Inakuwa imeisha hiyo.
Inakuwa imeisha hiyo.
Au akiona kwamba ni ngumu sana andika tu BMJ.
Sawa.
Atakuwa ametisha sana hiyo.
Natoa tano za nguvu nakupa wewe. Hizo tano za nguvu utoe kwa watu wako wa nguvu. Wa kwanza unampa nani? Kwa ambaye amekupa mchango mkubwa sana kwenye muziki wako.
Yeah, of course wapo watu wengi ambao wamenipa mchango, ambao wamenisaidia, wamepush kazi, lakini kuna mtu Ambaye amepushi zaidi sana, zaidi ya wote ni mzee Shigiri Elias, yupo pale pande za Buhongwa, ni babangu mdogo. Kwa hiyo namshukuru sana, Mungu amsaidie, amuongezeke nguvu nintonge nishitolo shaongezeke shule ya nguvu
Awambeleje bangi.
abambilike na abangi na abangi.
Tano za nguvu hizo zinamfikia Mwenyezi Mungu kwa sababu amekuleta hapa nyumbani kwetu, kakutoa huko mbali na umefika hapa, umekutana na mfalme. Kwa hiyo tano za nguvu ziende kwake, lakini tano za nguvu ziende kwa mashabiki wako wote wanakufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, kwenye show zako na ambao wanatizama muda huu hapa. Tano za nguvu ziende kwao. Najua kidogo mambo ya kamera huwa yana changamoto, si ndivyo?
Yeah.
Basi sawa bana, mimi naitwa Didas wa Miujiza, shamba moja kutoka Nzengoni. Hapa nyumbani kwetu mimi nakuwa natamatisha kama ambavyo unavyotuona Dogo BMJ inabidi arudi kule ambako alikotokea, kwa sababu kazi iliyomleta hapa imeweza kumalizika kama ambavyo wewe unavyotizama. Lakini kitu kizuri ni kwamba unaenda kutizama wimbo unaitwa Ni Wewe ambao yuko na Mr. Blue. Kuna kitu ambacho kimefanyika, tunakuacha na wimbo, naamini utakuwa umefurahia zaidi. Kipi ambacho ulicho nacho cha kumwambia Dogo B kutushauri sisi, basi acha komenti yako hapo, basi tutaipitia, tukiipitia nasi tutakujibu, tutashauriana, tukishauriana tutatengeneza kitu kimoja. Hii nyumbani kwetu na unatizama Tanzania Asili Music. Usisahau subscribe, usisahau comment, kushare pamoja na kulike na kumwambia mwenzako. Ukitaka vitu vya nyumbani kwetu vya kiutamaduni, vitu vya asili, wasanii mbalimbali, machimbuko tofauti tofauti ambao wanapatikana hapa Tanzania, nje ya Tanzania, basi aendelee kutizama Tanzania Asili Music, aendelee kufuatilia na mambo mengine atakuwa anafuata hapa. Mimi niseme.
Ni wewe wewe. Let's go. I say waziri wa nafsi, rais wa roho, Queen Jo kwa kini pewe joho, nafanya chochote kwa kipenda roho, maneno yao hayawash pilipili hoho. Ni wewe unayenipa penzi, penzi pombe nilewe. Ni wewe kila nikikuona nashikwa na kiwewe, macho yamelegea bila kungu, na dua na kuombea kwa Mungu, yote unayoongea ni majungu, nami nimekolea ile kizungu. Sukuma sukuma ndani, twende mbele na nyuma kiutani, bado najituma hani nikutia kwenye mchuma barabarani.
Sio sala, sio sala. Ukuta kunene. Sio sala, sio sala. Namuliye shonene. Sio sala, sio sala. Ubisa na wewe. Sio sala, sio sala. Namuliye shonene. Ni wewe, ni wewe, ni wewe. Ubebe mpenzi walozisonileka. Ni wewe. Nafasi yako natale kumwina onke. Ni wewe.
Only you.
Ni wewe.
Moto.